Niko fresh kabisa.
Uko sawa sawa?
Kama kawaida, Mungu anasaidia.
Dakika 90 zinatamatika, Young Africans wakiwa visiwani Zanzibar wanashinda bao 3 mbele ya Azam FC. Macho ya Watanzania wengi yalikuwa kule visiwani Zanzibar. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani haswa?
Game ilikuwa mzuri, lakini kuna kitu ambacho hakikuwa sawa. Maamuzi wakati amechezesha chini ya kiwango. Ile kachezesha chini ya kiwango, yani hakudeserve kuchezesha vile, sio Arajiga ambaye tunamjua sisi, yani kachezesha chini ya kiwango na kiangalia kawahukumu sana Azam. Sasa sijajua anachezesha vile kwa namna gani, maybe kwa maelekezo au kwa uwezo wake ni mdogo, tunashindwa kutambua kwa nini anachezesha hivi. Game nyingi sana anakuwa anaharibu. Yeah.
Arajiga amezingua siku hii.
Arajiga amezingua, kachezesha chini ya kiwango, na ukiangalia ile penalty ya alopata tulopata sisi Yanga ile ndio imewatoa Azam kwenye mchezo, unaelewa? Kwa sababu timu kama ile unavyotoa penalty alafu ukiangalia watu wote wame focus kwenye kupambana, mtu unampa kadi alafu unampa penalty, alafu ukiangalia hakuwa na ile haki ya kutoa penalty ile. Kwa hiyo maana unakuta wachezaji wengi sana walikuwa wame mind na wamewatoa kwenye mchezo na wanacheza ovyo ovyo, na mwisho wa siku anakuwa anaruhusu magoli mengine ambayo hawakutarajia kwa sababu ilikuwa wanacheza chini ya kiwango maamuzi wakati.
Mchezo uliopita Azam FC waliweza kuondoka na ushindi wa mabao 3-2 mbele ya Young Africans, lakini siku hii ya leo kocha Ibenge Chari amefungwa mabao 3-0. Unadhani Azam FC kwa siku hii ya leo walikuwa wapi? Ni fatigue ama mbinu za kocha Molin ndizo zilizoamua matokeo ama ubora wa Young Africans ambao wanaotetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara?
Hapana, mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona na tumeona kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale. Kilichowahukumu Azam sio ubora wa Yanga, hapana. Kilichowahukumu Azam ni namna ambavyo refari wakati amechezesha, unaelewa, kachezesha kwa maelekezo, kachezesha kwa vibaya mno na kachezesha vile ambavyo watu wengi hawakutarajia, na sio mechi ya kwanza hii. Mechi nyingi sana Arajiga huwa anachezesha vibaya na ni maamuzi ambaye watu wengi sana wanamtegemea, yuko vizuri, lakini sijajua kwa nini mechi nyingi sana za Yanga anakuwa anaharibu mechi, inakuwa mbovu, na ukiangalia watu wengi sana wana disappoint kwa sababu sio vile ambavyo watu wengi wanakuwa wanatarajia atachezesha. Yeah.
Amewasurprise.
Amewasurprise watu wengi sana. Tuliamini mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa na mvutano mkubwa, mechi itakuwa na 50-50, unaelewa? Ehe, kutokana na quality wa wapinzani wetu Azam. Kwa watu wengi sana walijua kabisa mechi itakuwa ngumu kama mechi ambayo iliyopita ile ya FA, lakini imekuwa tofauti mechi yani watu wengi hawajatarajia kiufupi.
Mnyama Simba naye kule ameshinda 3-0 mbele ya Mtibwa Sugar.
Kama ukiangalia mechi ya Simba ni mechi ambayo ilikuwa mechi nzuri sana, mechi ya mvutano. Simba wamecheza mpira mzuri sana na hii namna ambavyo wanavyocheza Simba ndio nagundua kabisa hawa jamaa walikuwa yani hawa ndio wana haki ya kukua kule juu kama wanavyoshikilia kule nafasi za renki kule CAF ranking. Ukiangalia wanacheza vizuri, wanakamiwa sana mechi zao nyingi, wana deserve kushinda vile kwa sababu ni timu ambayo kiukweli kabisa yani iko vizuri ukilinganisha na timu zingine zote ambazo zinacheza hapa Tanzania.
Mbio za bingwa kwa hivi sasa zikoje? Timu zote zimeshinda. Young Africans tayari mechi ngumu kwake yeye, watu wengi walikuwa wanaihesabia ni mechi hii dhidi ya Azam FC, lakini siku hii ya leo Azam amepasuka kule visiwani Zanzibar. Mnyama Simba naye amepasua Mtibwa Sugar. Zimebakia takriban mechi mbili kwenda kutamatisha msimu wa ligi kuu Tanzania bara. Mbio za ubingwa kwa hivi sasa zimekaje?
Bado mapema kwa sababu tofauti ni alama chache sana, alama mbili, alama ambazo either sisi tukipoteza game moja wanachukua Simba. Kwa hiyo bado mapema, mechi ya mwisho kabisa ndio itakuja kuamua kwamba nani bingwa nani nafasi ya pili. Lakini kwa sasa hivi ukiniuliza nani atakuwa bingwa na nani atakuwa nafasi ya pili au ya tatu, bado mapema, kwa sababu kufungwa sio tu na timu kubwa. Mtu ambaye alikuwa anaamini kwamba Yanga atafungwa na Azam, yeye anakosea. Sisi Yanga tumefungwa na Dodoma, timu ndogo sana, tukafungwa na timu ambazo hazieleweki eleweki, unaelewa. So unaweza ukafungwa na timu yote ambayo hujatarajia. Tuna game tunatoka tunaenda JKT, uwanja wa JKT ni mgumu sana, uwanja ambao kwenye kiangalia kwenye rekodi ambazo tumecheza ule uwanja tumeshinda game moja tu, unaelewa, lakini mechi zingine zote tumepoteza au zingine tumesuluhu. Kwa hiyo ni mechi bado mechi mbili ambazo zote ni ngumu. Tuna mechi ya TRA na JKT. Kwa hiyo baada ya mzunguko kutamatika ndio atakuja kugundulika hapa bingwa nani, nafasi ya pili ni nani, nafasi ya tatu ni nani. Lakini kwa sasa hivi bado mapema sana. Kuna marekebisho makubwa sana kwenye timu yetu kwa sababu Wachezaji wengi sana wanacheza ovyo kama kina Pacome hawaeleweki, wakina nani wengi sana. Kwa hiyo bado mapema sana kuweza kutabiri kwamba huyu anaweza akachukua ubingwa au nafasi ya pili au ngapi. Kwa hiyo tuendelee kuangalia, tuendelee kucheza mechi ya mwisho kuja kuamua huyu nafasi ya ngapi na huyu ni bingwa.
Unamwona Young Africans akidondosha alama katika mechi hizi mbili zilizobakia?
Kudondosha alama si ni matokeo kwenye mpira, mpira dakika 90. Kwa hiyo mechi ya dakika 90 ikichezwa, kama Yanga akicheza vibaya atadondosha, au Simba au Azam, mtu yoyote. Unaelewa? Kwa hiyo sio Yanga peke yao wana garantia ya kushinda mechi zote, au Simba au timu nyingine. Kwa hiyo kupoteza inatokea, yani inatokea mmeamka vibaya, mmecheza chini ya kiwango. Hata mechi ya juzi, mechi ambayo tulicheza na Azam, ile mechi ile tulikuwa tunashinda, lakini tuliamka vibaya, Azam ametushambulia, wao wakaja wakashinda ile game and then wao wakaenda finali, sisi tukatolewa. Kwa hiyo hata hizi mbili ambazo zimebaki kwenye ligi kuu, tuna mechi ya JKT ngumu sana, tuna mechi ya TRA ni ngumu vile vile. Kwa hiyo naona hapa kushinda hizi zote mbili ni kibarua kingine. Kwa hiyo inatakiwa tuchange kata vizuri, tuangalie namna kuziingia hizo mechi ili tuweze kuweka nguvu zetu kule, tushinde ama tusuluhu au vyovyote vitakavyotokea, lakini sasa hivi bado mapema, tutaangalia itakavyokuwa mbele ya safari.
Unadhani kocha Ibenge siku hii ya leo alikuwa wapi?
Ibenge hajakwama, amechezesha vizuri, japo kuna beki wao yule wa katikati ambaye yule alicheza alipata kadi nyekundu, nadhani yule pia amekuwa amewaathiri, na ukiangalia hicho ndicho kitu ambacho kimemwathiri sana, kwa sababu hakuwepo yule kocha, kwa hiyo hakuwepo yule beki ambaye beki wa katikati aliyekuwa kadi nyekundu mechi iliyopita. Hicho ndio kitu ambacho kimemwathiri sana, na hakuwa na wale wachezaji ambao huwa anawatumia mara nyingi, amefanya rotation, nadhani imewagharimu, lakini pia kikubwa ambacho kimemtesa mno ni namna ambavyo refari wakati amechezesha kachezesha chini ya kiwango, akatoa penalty ambazo sio za halali na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo tuendelee kuwa wavumilivu, tuangalie mechi itakavyoendelea baadaye, hizi mbili za mwisho.
Unampa nafasi kubwa sana Simba ya kutoa ubingwa kwa maoni yako the way unavyozungumza, lakini Simba amebakisha mechi ya Singida Black Stars ambaye tena leo ameshinda kwa kiwango kikubwa cha magoli. Unahisi mechi dhidi ya Simba dhidi ya Singida itakuwa na wepesi katika kwa Simba?
Ukiangalia Simba ndio timu pekee ambayo inacheza vizuri, ukiangalia ndio timu pekee ambayo ina wachezaji wazuri, quality. Ukiangalia ugumu wa mechi wanazokutana nazo, kwa hiyo Simba inapa nafasi kubwa kwa sababu wao ndio wanashinda vile na ambavyo wanatakiwa washinde, unaelewa.
Mwana kwa mchanga pale
Ukiangalia mechi ya Simba na Singida sio mechi ya kuweza kuieti kukaa na kuiwaza kwamba anaweza akapoteza, hapana. Simba atashinda kutokana na uzoefu, namna anavyocheza, kutokana na mpinzani wao namna alivyo Singida au Mtibwa. Mtibwa anacheza naye leo.
Singida ndo wanaenda.
Baada ya leo si ndio Mtibwa amecheza naye, amebaki Singida. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana wa Simba kushinda hiyo mechi kutokana na ubora wa timu, wachezaji wa Simba na kutokana na ubora wa mwalimu wa Simba ambaye hajapoteza mechi mpaka leo dakika hii, kwa sababu mechi zote ambazo amehudumu yule kocha katika klabu ya Simba zote ameshinda. Kwa hiyo nampa nafasi kubwa yule kutokana na mwendelezo wa game zake anavyocheza.
Wana Yanga wenzako wanaamini Yanga bingwa msimu huu.
Ya sio wana Yanga peke yao, wengi ambao hawajui mpira ndio wanaamini Yanga bingwa, lakini ukiwa unajua mpira huwezi kusema Yanga bingwa kwa sababu alama ni chache, alama ni moja. Wewe ulikuwa unaamini kama sisi tutafungwa na Dodoma? Ukiangalia quality ya wachezaji wa Dodoma na sisi Yanga, huwezi kusema kama tulikuwa tungefungwa ile mechi, unaelewa? Kwa hiyo chochote kitatokea, tukiwa mabingwa tutafurahi, lakini kama tutateleza vile vile basi tukubaliane na matokeo. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni uongo tukisema eti Yanga atakuwa mabingwa ama Simba atakuwa mabingwa au Azam. Bado mechi ni mbili na alama ni mbili, alama mbili, na maana ukipoteza game moja atakayeshinda anakuja kuwa bingwa. Kwa hiyo atakayesema Yanga bingwa kwa sababu yeye tumemfunga Azam, zimebaki mechi mbili akazidharau, yeye atakuwa hajui mpira, na mpira hautakiwi utabiri wa namna hiyo. Mpira utakao ucheze dakika 90, atakayeshinda yeye ndiye atakuwa amepata alama. Yeah.
Golikipa Djigui Diarra leo anamwagiwa maua mengi sana kwa performance ambayo ameionyesha.
Yeah, of course ni golikipa mzuri sana kwa upande wangu, siwezi nikamkataa Djigui Diarra. Ni miongoni mwa makipa wachache sana wazuri ambao tuko nao kwenye ligi ya Tanzania. Anajua sana, anafanya save za kutosha, anajua kujiposition, ni kipa mzuri kiufupi, lakini tu ana sababu zake ambazo ndogo ndogo sisi watu wa mpira hatuzipendi zile, kama vile kususa, kukasirika sana, hataki kuambiwa ukweli, yeye ndiye anataka awe top kwenye timu, hicho kitu ambacho hakitakiwi, lakini talent anayo, anacheza vizuri na ni golikipa ambaye wa kuigwa, anadaka vizuri sana akiwa kwenye kazi zake.
Zipi hizo? Shukrani sana.
Asante sana.
Nimekadiria sababu.